Ukiona kwenye kitabu, hebu tusome kwenye kitabu cha Zaburi 66 verses 13 14. Psalms 66. Daudi aliongea sana kuhusu nadhiri. Na sijui ni kwa nini aliongea hivyo, ni kwa sababu ukiangalia sana katika Psalms inaongea kuhusu nadhiri, kuhusu dhabihu za shukurani, na ni vizuri sana muweze kujua katikati ya mwaka wa mavuno ndio uweze kuvuna in the year 2021. Na wewe lazima uelewe siri ya kuinua dhabihu ambazo ni za nadhiri. Unaweka nadhiri mbele za Bwana na kumwambia Bwana, kama utanifanyia hivi na mimi nitafanya hivi. Lakini shida inakuwa hapa, wengi huwa tunatimiziwa na Bwana. Wakati ukifika wewe kufanyia Bwana vile ambavyo ulimwahidi, wengi huwa wanampiga Mungu chega mahali pale. Kumwambia Bwana sio shida, kutimiza ndio shida. Na nitakuonyesha hatari ya kutotimiza nadhiri. Hebu soma, inasema namna gani mchungaji? Psalms 66 verses 13 to 14. 66 13 to 14. Inasema namna gani? Aha. Nitaingia nyumbani mwako na kafara,
Nitaondoa kwako nadhiri zangu
nitaondoa kwako nadhiri zangu
ambazo midomo yangu ilizinena,
ambazo midomo yangu ilizinena,
kinywa changu kikasema nilipokuwa taabuni.
kinywa changu kilipokuwa taabuni. Kwa hivyo mtu huwa anainua nadhiri wakati uko na shida. Tuongeeni ukweli. Bwana asifiwe. Mtu huwa anainua nadhiri. Hata nadhiri nyingi umeweka, uliweka lini? Si wakati huku umeolewa ndio ulikuwa unamwambia Mungu, kama Mungu unaweza fanya, kama Mungu utanipatia mtoto, kama Mungu utanisaidia, aki jemani na kiboiboi mwathani arogocwo. Ama namna gani? Si unakutanga wakati una kazi ndio unamwambiaga Mungu maneno mingi, unamwambia aki, kama Mungu utanipea kazi, si ndio? Kama Mungu utanipea kazi, kama Mungu utaniinua, kama Mungu utanipea promotion, na mimi kama Mungu hii kazi nitaichukua, na mimi. Haya, unamwahidia Mungu mambo mingi wakati mtu ako kwenye taabu, ndio mtu huwa anakimbia na kumwambia Bwana mambo mingi. Lakini Daudi anasema hivi, nitaziondoa nadhiri zote nilizoziweka mbele za Bwana, nilizozinena na kinywa changu, isije ikanihukumu, isije ikaniharibu. Anasema nikaziondoe, nitaziondoa nadhiri nilizoweka mbele za Bwana wakati nilikuwa kwa taabu. Kwa hivyo mtu mwenye ako kwa taabu, mtu mwenye anashindwa kulipa nyumba, mtu mwenye anakosa chakula, mtu mwenye anakosa mavazi, mtu mwenye yuko kazini, mtu mwenye hana biashara, anaweza kuweka nadhiri mbele za Bwana na umwambie Bwana, kama utanikumbuka, kama Baba utaniondolea hii matatizo, kama Baba utakubali kutembea na mimi, na mimi nimekuahidia kitu nitafanya. Mwathani arogocwo. Nadhiri mtu anaweka kwa sababu ya future. Unasema ni kwa sababu ya mahali ambapo ninaelekea, kwa sababu sijui ni akina nani wako kwa barabara, sijui ni akina nani wananigoja, na ninatamani nikamalize mwendo salama. Lazima na mimi nikaelewe siri ya kujitetea mbele za Mwenyezi Mungu nikiwa nimebeba nadhiri. Nikiwa na nadhiri hakuna maovu nitayapata. Nikiwa na nadhiri hakuna mapepo yanaweza nifuata kwenye barabara. Praise the name of the living God. Mwambie aliye karibu na wewe, ukijua kuweka nadhiri mbele za Bwana na kuziondoa zile nadhiri, Bwana akiwa mbinguni atakutetea na kukupigania. Praise the name of the living God. Anasema nitaziondoa zile nadhiri niliweka, nikaziweka na kinywa changu nikasema nitafanya, nitaziondoa zote. Uliza aliye karibu na wewe, nadhiri ngapi uliweka mbele za Bwana na ulishindwa kuziondoa? Muulize tena, nadhiri ngapi uliweka mbele za Bwana ukashindwa kuondoa? Hata wengine waliabiria watu vitu, wengine wakasema hata kwa nyumba ya Bwana unaweza sema na mimi hiyo madhabahu yote ni mimi nitakuwa ninafanya, alafu baadaye ukakosa kufanya. Sio sisi uliambia, wewe lile uliambia Mungu aliye juu, na aliye juu kuna wakati huwa anagojea anaanza kudai, na usigojee wakati wa kudaiwa na Mungu, sababu ni wewe ulisema na kinywa.
Kinywa, ambia aliye karibu na wewe, usikubali kinywa chako kikoseshe. Kinywa kisikusumbue. Usikubali kuangushwa na kinywa ukamwahidia Mungu mambo ambayo unajua hawezani nayo, hawezi ukayaondoa, yatakuja kuwa balaa. Daudi anasema nitaziondoa nadhiri zote nilizoweka mbele za Bwana, nitaziondoa kwa sababu niliweka na kinywa changu. Wengine tunalia, wengine tunateseka, wengine maisha yamekuwa magumu, lakini ukiangalia kuna mahali uliweka nadhiri na zile nadhiri ulikimbia haukutimiza. Na by the way, hata ukipotea, tuseme ulikuwa unasoma CFF Donholm ama unasoma CFF Kayole, unasoma CFF Central ama unasoma kwa Bishop, wakati maybe tuseme kununua uwanja, useme niandikeni 100,000, alafu baadaye useme utakimbia mpaka Kariobangi na ukuje uketi chini, alafu nasema Mungu alisahau. Hawezi kusahau, bado Mungu huwa anakumbuka na atakudai mpaka dakika ya mwisho. Na wengine huwa tunasumbuka sana ni kwa sababu kuna maahidi mingi tuliahidi, tulisema tutafanya, tukamwambia Bwana tulipokuwa taabuni. Hata hapa kuna watu walimwambia Mungu, Ngai ukikae kanaga akairetu nĩngagũcokeria ngatho. Wewe na ukamwahidia, naye Mungu akaharakisha akakupatia mtoto msichana, wengine mtoto mvulana. Wakati Mungu alikufanyia, ukaenda ukamwambia Mungu, asante Bwana, asante wewe ni Mungu, na nimeona wewe Mungu unajibu maombi, asante. Aya, hiyo ni mtego, umejifunga na mdomo wako. Kuna tofauti ya kwenda kumshukuru Bwana na kuondoa nadhiri ulizoweka mbele za Bwana. Kama ulisema kuna kitu utafanya, kama ulisema kuna kitu utamfanyia Mwenyezi Mungu na yeye akikufanyia, lazima ukaondoe kama unataka kuendelea mbele. Kama unataka Mungu akufungulie milango, kama unataka Mungu mtembee na yeye, lazima ujue. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Genesis chapter 28. Genesis chapter 28 verses 20 to 21. Inasema namna gani? Mtumishi wa Bwana, 20 to 21. Inasema namna gani?
2021 inasema hivi. Yakobo akaweka nadhiri akisema,
Yakobo akaweka nadhiri akasema,
Mungu akiwa pamoja nami.
Kwa hivyo nadhiri mtu anaweka kama unataka Mungu mtembee na yeye. Kama unataka Mungu mtembee na yeye, kama Mungu atakuwa pamoja nami. Hata kwenye hiyo kazi, hata kwenye mahali ambapo umeajiriwa, kama unataka Mungu awe pamoja nawe, lazima ujue mtu aweka nadhiri na kumwambia Bwana, kama in this company Mungu utakubali kutembea na mimi, utakubali tuenende na wewe, utakubali kibali chako kiwe juu yangu. Yakobo akasema, kama Baba utakubali kutembea na mimi. Mwambie aliye karibu na wewe, kama Mungu utakubali kutembea na mimi.
Kama Mungu utakubali kutembea na mimi.
Kama Mungu
utakubali kutembea
na mimi. Soma.
Akinilinda katika njia niendavyo.
Namba 2, mtu weka nadhiri ni kwa sababu ya protection on the way. Mahali ambapo unaenda kwenye haujui. Wengine tunasema ni mwaka wa mavuno, the year of tremendous harvest. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa huko mbele hatujui uko namna gani. Mtu akaweka nadhiri akamwambia Bwana, kama Mungu utanilinda kwenye ninaenda, kama Mungu utanifikisha mahali ambapo ninatarajia, kama Baba utanipeleka kwenye hiyo baraka yenye umeniahidia, kama utanipeleka, ukinilinda njiani,
na kunipa chakula nile,
na kunipa chakula nile,
na nguo nivae,
na nguo nivae,
nami
nikirudi
kwa amani nyumbani kwa baba yangu,
nikirudi nyumbani in peace kwa baba yangu,
ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu,
ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo, itakuwa nyumba ya Mungu,
na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo, itakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakaponipa,
na katika kila utakaponipa,
hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Haleluya. Sikia, Yakobo anamwambia Mungu, kama utatembea nami, utanilinda, unipe chakula, unipe mavazi, uniepushe na maovu, unipe security, na mimi utakuwa Mungu wangu, na nitapanda jiwe hapa, kwa sababu nimejua hapa ni Mungu anakuanga.
Kitu cha kwanza, hata kabla hajamtimizia Mungu zile nadhiri ambazo aliweka, akapanda jiwe, akasema hili jiwe nimelipanda hapa liwe kama ukumbusho ya kwamba ni Mungu amenifanyia, ni Mungu amenitetea. Akasema kama nitaenda kwa baba yangu nikiwa nimelindwa na wewe Bwana, nifike kwa amani, nifike kwa amani, na mimi wewe utakuwa Mungu wangu. Yakobo alielewa siri. Kama angekuwa amefanya hivi, kile ambacho kingemumaliza kwenye barabara, hangekuwa na security. Ni kwa sababu hata ukiangalia chapter 31 utakuta Laban alikuwa anamtafuta amumalize. Praise the name of the living God. Lakini Yakobo alikuwa ameweka agano na Mungu na kumwambia, kama utanilinda kwenye barabara, kama utakuwa pamoja nami mahali ambapo ninaelekea kwa baba yangu, na mimi nitaweza wewe utakuwa Mungu wangu, na mimi chochote ambacho utanipa nitakutolea sehemu ya fungu la 10. Nitakupatia fungu la 10 kwa chochote ambacho utanipa. Wapendwa, Yakobo alielewa siri na akamwambia Mungu, iwapo tutanilinda, chochote ambacho kitakuja kwenye mikono yangu, chochote ambacho kitapitia kwenye mikono yangu, mwambie aliye karibu na wewe, sio kile ambacho nimepata tu kwa biashara. Yakobo anasema chochote utanipa mimi. Haleluya. Kiria giothe ukanengera na niĩ nĩngakũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10. Praise the name of the living God. Akaweka agano na Bwana ya kwamba kama utanilinda na mimi Jehova nitaweza kukupatia sehemu ya fungu la 10, na wewe unipatie security, na wewe Bwana ulinde boma yangu, ulinde familia, ulinde watoto wangu, usimame nami, unipe chakula, unipe mavazi, niondolee maradhi, na mimi nimeweka nadhiri mbele zako, sitakuaibisha. Haleluya. Mwambie aliye karibu na wewe kuna siri ya kuweka nadhiri mbele za Bwana. Mwambie unapata security, unapata mahitaji. Haleluya. Bwana anakutimizia kile ambacho unatarajia. Angalia Hana wa Elikana, aliishi bila mtoto, akawa mama, lakini ni mama mwenye hana mtoto. Kiwango akafika akamwambia Mungu, kama utaona hii tabu niko nayo, kama utaona hii shida niko nayo, uniondolee hii shida, na mimi nitakupatia huyo mtoto, miaka yake yote atakuwa wako, nitakurudishia. Kwa sababu ya Mungu kufurahishwa na nadhiri za Hana, akafungua tumbo yake, akampa watoto wengine 6. Ijapokuwa alikuwa tasa, lakini alipoweka nadhiri mbele za Bwana, kile ambacho Mungu alifanya ni kufungua, alifungua tumbo ambayo ilikuwa imefungikana. Wapendwa, naweza kuwa uko in our midst, unaweza kuwa uko na utasa katika maisha, no progress, no moving forward, always backward. Na kuambia hivi, there is a secret between vow and God. Na kile ambacho nadhiri hufanya, inafanyanga vitu ambavyo ni tremendous, ambazo sio za kawaida. Kitu ambacho kimekataa miaka mingi, iwe ni biashara imekataa, iwe ni kuolewa umekosa kuolewa. There is secret between vow and God. When you make a vow, when you promise God something, na utimize kwa mwendo wa haraka, naye Mungu akiwa mbinguni, vile huwa anafanya, ana make sure na yeye atakubariki. Mwambie aliye karibu na wewe, kama unataka kuondolewa utasa, jua kuweka nadhiri. Mwambie weka nadhiri. Na nadhiri ni tofauti na sadaka. Nadhiri mtu huwa anaweka kitu ambacho kinamuuma. Mwangalie Jefitha. Jefitha akamwambia Mungu, kama baba utanirudisha kwetu nikiwa na amani, na unipiganie kwa Waamoni ambao tunapigana na wao, nifike nyumbani nikiwa salama, chochote ambacho kitanikujia nitakutolea.
I think Jefitha alikuwa nadhania kile ambacho kitamuraki ni umbwa. Mwathani arogocwo. Kana ũreciria nĩkĩ gĩthaganaga mũndũ? Eh? Nĩ mũgo. Yes. Alimwambia Mungu kĩrĩa Ngai gĩgathagana, kile ambacho kitanilaki ndio nitakutolea, na wewe Mungu unilinde nifike huko nikiwa salama. Hakujua mwenye amemwambia ni fire brigade. Anajua ukimwambia hey, Biblia inasema ya kwamba anaamini neno lake kuliko jina lake. Kwa hivyo lazima angetimiza maneno ambayo Jefitha amemwambia ya kwamba kama utanilinda, kile ambacho kitanilaki nikifika nyumbani, hicho ndicho nitakutolea kikiwa kama dhabihu ya shukurani. Akaweka ile nadhiri, naye Mungu akamake sure huyu mtu hatauawa, hata lazima atafika kwake. Na Biblia inasema akiwa mbali kwa geti, yule msichana wake ndiye alimlaki. Biblia inasema ya kwamba wakati Jefitha aliona msichana wake, binti wake ambaye hakuwa na mwingine, ni mmoja tu ndiye amemlaki. Biblia inasema ya kwamba Jefitha akatoa mavazi yake akaanguka chini akamlilia Bwana. Ni kwa sababu alisikia ameguswa, hana mtoto mwingine, na alikuwa ameweka nadhiri na kumwambia Bwana, kama utanisaidia ni unifikishe nyumbani, kile ambacho kitanilaki ndicho nitakupatia, na kile ambacho kimemlaki sio dogi, kile kimekuja ni mtoto wake. Praise the name of the living God. Jefitha akawa na uchungu, Jefitha akawa na maswali, lakini binti yake akamwambia, dadi, usiwe na uoga, kile ambacho ulisema mbele za Bwana lazima ukakitimize. Hata kama ni mimi umesema utanitoa, mimi sina shida, ninajua utanitoa kwa sababu mimi ni binti na nimesimama vizuri mbele za Mungu. Kile ambacho huwa kinanitia nguvu ni kuwa huyu binti wa Jefitha alikuwa a virgin girl, hakuwa amelalwa na yeye na wanaume. Biblia inasema ya kwamba binti huyu akasema hivi, mimi unipe nafasi niende mlimani kwanza niombe, halafu nikija unitoe dhabihu ndio ikubalike mbele za Bwana. Praise the name of the living God. Mwambie aliye karibu na wewe, kuna secret between vow and God. Kuna secret between vow and God. Ukitaka Mungu alete security, ukitaka Mungu akafanye kitu ambacho umekigoja kwa miaka mingi, wakati tu umemwahidia Mungu na umesema utakubali kukifanya, Mungu akiwa mbinguni lazima atakitimiza. Jefitha akalindwa barabarani. Soma in the book of Judges chapter 11, utakuta vile ambavyo Jefitha walitembea na Mungu kiwango, akarudi nyumbani kwao, akarudi kwa baba yake mahala ambapo alikuwa amefukuzwa. Angalia, Jefitha alikuwa amefukuzwa, wakamwambia wewe ni mtoto wa kahaba, hautarithi urithi wa baba yetu. Wakamfukuza akaenda. Lakini alipoenda Mungu akaenda akamfanikisha, na akirudi akaweka nadhiri, kama Bwana utanilinda nirudi huko ambako walinifukuza, ambako walikuwa wanapigana na mimi, na mimi nitasimama na wewe. Utaona vile ambavyo hata chochote kitapitia kwa mikono yangu, mimi sitaweza kupiga chenga. Nitakuwa mwaminifu na nitakuwa mtu ambaye ni faithful mbele yako. Biblia inasema ya kwamba kile ambacho Mungu alifanya lazima angetimiza kuweza kumtetea Jefitha, ndio akirudi aweze kuangalia moyo wake jinsi ulivyo. Naye Mungu akamake sure wale waliomfukuza wamemuona akirudi. I think hata wakimuita walitarajia atakufia barabarani, kwa sababu kulikuwa na vita kati ya Waamoni na Wagiledi. Akadhania kwamba huyu mtu akija anaweza kuuawa, lakini Jefitha akaelewa, nikiweka nadhiri mbele za Bwana ni insurance ya mahala ambapo ninaenda. Mwambie aliye karibu naye, neighbor, vow ni insurance ya baraka zako.
Kuinua, kukupeleka level nyingine, aweze kukupatia ulinzi hata kama umefukuzwa, hata kama umekataliwa. Niliwaambia wale ambao mlikuwa kwa fellowship on Thursday ya kwamba kuna wakati nilikuwa na kesi na ile kesi ikanilemea sana, na nikaandikiwa barua nikaambiwa haiwezekani. Na mimi nikaenda mbele za Bwana nimebeba nadhiri, nikasema from today, hata kama lawyers watatu wameketi chini na wamesema hawatakubali kulipa, kampuni imesema haitalipa, na mimi Mungu nimekuja kwako na nimesema watalipa. Mwathani arogocwo. Nikawa na uchungu, nikasema kwa sababu ilikuwa mali yangu lazima italipwa. Praise the name of the living God. Lakini nami nikamwambia Mungu, kama nitapata kufanikiwa, kama nitapata kulipwa kile ambacho ninatafuta, nikamwambia Mungu, ile ambayo ningepatia roya, sikiza, ile ambayo ningempatia roya, na mimi nitaweza kukutolea wewe Mungu ikiwa yako. Na kweli tukiwa kwenye mlima, Bwana akamtumia mtumishi wa Bwana akasema kuna generator anataka kununua, na akasema hivi, hiyo maneno sijawahi yasahau. Akasema hivi, wale ambao mtanunua hiyo generator, akasema nahitaji watu kama 100 watoe shilingi 10,000 10,000, na wale wote mtanunua hiyo generator ya milioni 1, maishani mwenu mtaangaziwa mwangaza na Mungu. Na mimi nikakumbuka, hata kama sina pesa, na mtumishi wa Bwana ameahidi na amesema ya kwamba kama unataka kuangaziwa mwangaza na Jehova, weka nadhiri na Bwana umwambie hii siku ambazo ziko hapa, in the span of 1 month utakuwa umetoa hizo 10,000. Haya, mimi nikakumbuka kuna pesa zangu kampuni fulani ilikataa kulipa. Nikamwambia Bwana, unaona hiyo yenye nilikataa kulipwa, nilikuwa kama Jefitha, nilidhania haiwezi lipwa. Ndio nimwambie Bwana, wewe unajua ni wewe hukulipa. Unajua wakati mwingine huwa tunampima Mungu. Hata wewe kuna wakati ulipima Mungu ukadhania hawezi fanya. Mimi nikasema nitapeana hiyo 10,000 mmoja tulikuwa na yeye. Akaniuliza unatoa pesa utatoa wapi? Usifanye hivyo. Nikasema hapana, wewe wacha kwanza nifanye hivyo kwa sababu niko na imani hata ile ambao walikataa kulipa. Kaniambia wewe kumbuka, hata barua imeandikwa na wamesema hawezi lipa. But mimi nikawa na imani ya kwamba lazima italipwa. Mwathani arogocwo. Ambia aliye karibu na wewe, imani na vao huwa zinapelekana. Kama kuna kitu ambacho unatarajia na uko na imani na uweke nadhiri mbele za Bwana, lazima kitatimia katika jina la Yesu Kristo. Nikasema lazima nitafanya na mimi nitapokelea. All of a sudden, kile ambacho kilinishangaza, hata kama walikuwa wameniandikia barua mbili ya kusema we shall not pay, nilipopeana 10,000, nakumbuka maneno ya mtumishi wa Mungu ilikuwa vyenye generator itawasha mataa hapa, kama vile kumekuwa na giza, labda Bwana anataka tuingie kwenye agano. Wewe nake Ngai ekaga maundu ena gĩtũmi. Aya, ona ndiraririkana kwĩna nduma. Mwathani arogocwo. Akasema hivi, wale ambao mtaweka mwangaza hapa, naye Mungu wa mbinguni atawaangazia. Nikasema na mimi hiyo deni ambao walikataa kulipa Bwana, 10,000 ni yako, na hiyo ingine ya roya nitakupatia Bwana, itafanya kazi yako. Na ya roya ilikuwa mingi, ilikuwa karibu 300,000. Na nimemwambia Bwana nitampatia. Haikumaliza wiki mbili, wale ambao waliniandikia barua hawatalipa. Nikiwa pale kwa mlima, nikasikia Bwana amesema utalipwa sasa. Kutoka kwenye mlima nikaenda nikarudi hapa Nairobi. Nikiwa hapa Nairobi, sauti ikanikumbusha, ukiwa kwa mlima tulisema utalipwa na lazima utalipwa. By the way, wacha nikuambie, haikumalizia wiki mbili. Wiki ya tatu niliitwa nikaambiwa, leta stakabadhi zote ambazo ni zako, wamesema watalipa. Oya guoko gwaku na igũrũ hũrĩre Ngai waku rũhĩ. Hũrĩra Ngai rũhĩ. Kwa sababu wapendwa, kuna uwezekano hiyo hali ambayo unaona haiwezekani, Mungu anaweza kubadilisha na iwezekane katika jina la Yesu. Haleluya. Kama Mungu Ali make sure ile barua imeandikwa italipwa, imelipwa tena. Na imepigwa na imewekwa stamp. Aya, ona angĩkorwo ngoma nĩekĩrĩte mũhũri, ũthiĩ mbere ya Ngai. Hebu mwambie aliye karibu na wewe, hata kama shetani ameweka muhuri na akasema utaondolewa, ukienda mbele za Bwana na nadhiri unaweza rudi. Mbona turacoka kuo? Mwambie vizuri, tunarudi na turoka na hinya mũingĩ. Haleluya. Mimi nilipokuwa pale, Bwana alitimiza kile ambacho nilikuwa tumeagree na yeye, na mimi nika make sure vile ambavyo nilimwahidi lazima nitatimiza. Kile ambacho kilinipiga chega kidogo, chega kidogo ambayo ilinipiga, sababu nilipigwa chega kidogo za wakili nilitoa, lakini kwa fungu la 10, andũ a Ngai, Mwathani arogocwo, nĩndacengirwo hani nilichekwa kwa fungu la 10 ndio tu nilichekwa, maana niliona hiyo pesa ni mingi sana. Nikasema, hey, 60,000 gutwara kigongona-inĩ. Mimi nilipanga panga na mawazo, nikatoa 4, 50, nilitoa 50, 10 nikaficha. Ndio nilienda nikanunua kitivi kikubwa, nikasema na nini karata itonga rĩ ĩngairahithire rehe TV. Na nika make sure sijamwambia my wife tumeiba. Sikumwambia sababu nilijua nikisema atanihimiza tutoe. So nikajua hii sitasema. Niliwaambia tukiwa pale kwa go down jioni moja, wamefungua kwangu wezi. Mlango ni ya chuma na walikata kama ni karatasi. Na walipofika kwa table room, kile tu walichukua ni TV. Kaenda kumulilia Bwana. Kaenda kumulilia Bwana, kumuuliza Ngai mano no ngorwo ngĩhunjia kanitha-inĩ na Ngai indo ciakwa ciũre. Mungu alinikumbusha, kumbuka mahala pale. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu huwa anakumbusha mtu. Unakumbusha mpaka ni wapi ulikosea. Akaniambia kumbuka mahala pale. Na hii kuenda kitu kingine, onele hiyo TV na blanketi. Ni sijui ni blanketi ama ni shuka walibebea, wakafunga nayo, wakaenda nayo. Lakini mimi ndiye nilikosea. Kama ningefanya kama vile ya mlimani nilitoa, lakini kwa fungu la 10, hata ya roho nilipeana kwa fungu la 10 nikalemewa. Mwambie aliye karibu na wewe, lazima uaminike kila area. Lazima? Yes. Kila area lazima uaminike. Kama unataka mtembee na Mungu, unataka Mungu akutimizie, hata kama unaambiangwa haiwezekani. Unaokora wewe ndio ungegia mwana. Hata kama uko hapa na uliambiwa huwezi pata mtoto, jameni, elewa siri ya kwenda mbele za Bwana uone utapata mapacha. Unaweza kupata mapacha in Jesus mighty name. Bwana asifiwe. Haleluya. Ningetaka nikuambie, ukiweka nadhiri mbele za Bwana usiwe mlegevu kuiondoa. Watu wengi waliweka nadhiri mbele za Bwana lakini wakasikia ni waregevu, wanashindwa kuiondoa. Wanaahidi Mungu lakini wakati wa kutoa wanasikia ni wadhaifu. Hebu tuangalie in the book of Deuteronomy chapter 23 verses 21 to 23. Inasemaje, pastor? Na aliye 23.
Deuteronomy 23 verse 21. Biblia inasema hivi: utakapoweka nadhiri kwa Bwana
Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako,
Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa,
usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako,
kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako.
sikia, ukiweka nadhiri mbele za Bwana, Bwana hataacha.
Kuitaka, kumieta.
Ndagatiga. Hebu isome na lugha ya Kigiriki, pastor, ndio Wangiriki wasikie. Na kama uko na ya Kikamba, Kiluhya, Kijaluo, hebu soma. Siku hizi tume advance, hata kwa simu kuna Biblia za Kijaluo, Kiluhya, unaweza ukafanya verification usikie ambavyo na lugha ya mama yako inasema namna gani. Inasema namna gani, pastor?
Gũcokerithia Maathani
23
23 mũraini wa 21.
Ehe. Nasemaje?
Hĩndĩ ĩrĩa ũkehĩta
Hĩndĩ ĩrĩa ũkehĩta, utakapoapa,
Hĩndĩ ĩrĩa ũkehĩta mwĩhĩtwa ũkoniĩ Jehova Ngai waku rĩ, kũgĩa na thieya ya wa kũhingia.
wakati utaapa, Usiwe mlegevu kutimiza,
Nĩgũkorwo Jehova Ngai waku
kwa sababu Jehova Mungu wako
ndarĩ hingo atagakũria ũndũ ũcio.
Hakuna wakati Jehova atakosa kukuuliza.
Naguo ũndũ ũcio hihi wahota gũtuĩka wĩhia harĩ we.
Sikia, kuweka nadhiri mbele za Bwana na ukataa kuiondoa. Kama wengine kuna mahali unajua kuna mtu uliahidi na ukasema utafanya. Hata wengine kuna mahali ulinajua ulitoka na ukasema kwa sababu nimetoka sasa najua hata sitakai kuona hawa watu wa hiyo kanisa, sitakai kuwaona kabisa. Na unakumbuka kuna kitu uliagree na ukasema utafanya. Bwana anasema hakuna wakati atakosa kukuitisha. Ĩro ũcio ũngĩ wĩ hakuhĩ nawe to gũkorwo nĩ gwĩtio ũretio nĩ Mwathani, labda ni kuitishwa na itisho na Bwana. We, haleluya, Tigai kũngũrĩra maitho mũno ndamũthaitha.
Amen.
Nĩ ta he handũ mwehĩtire kamwĩhĩtwa na mũtirĩ mũrahingia. Hebu uliza aliye karibu na wewe, kuna mahali uliweka kiapo na Bwana, ulikula kiapo na Bwana? Muulize tena, hebu geukia huyo mwingine, muulize, kuna mahali ulikula kiapo na Bwana? Mkumbushe, Bwana anasema hivi,
Anasema hivi,
hatawahi kosa kukuitisha.
Hatakosa kukuitisha.
Na unajua Mungu akiitisha, anaitisha, anatumia wezi. Anawaambia twende huko. Tuthie o kwang'ania kuchu. Wanakuja, anaitisha. Magonjwa yakikuja maradhi, maradhi yanaambiana twende kwa okwo. Inaingia huko. Unakuta pesa yote imekuliwa. Yote. Mimi kuna wakati niliishi nyumba na madawa. Kila wiki lazima tungenunua dawa ya watoto. Ukiingia kwa dilo kuliko kunakaa kama chemist. Mpaka nikaambia my wife, this is not normal. Na mimi wakati huo nikiwa kwa biashara nilikuwa mwizi hatari. Sababu fungu la 10 ndaruta ũrĩa ndĩrenda, ti ũrĩa Ngai arenda, ni ũrĩa ndĩrenda. Bwana asifiwe. Na mimi Mungu aka make sure hata kosa kuitisha. Inaitishwa kwa chemist. Mpaka unaenda kwa chemist kabla hata hujasema nakwambia, oh, unataka amoxil? Anajua tu, obvious ni amoxil. Na ikiisha ingine inaitishwa Piriton. Mwathani arogocwo. Tamwĩre ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, Bwana anasema hata waikosa kukuitisha. Na ni mara ngapi uliweka nadhiri na ulishindwa kuiondoa hiyo nadhiri mbele za Bwana? Wapendwa, mimi ningewaomba kuanzia siku hii ya leo, kama kuna mahali uliweka nadhiri, eheria imeitwo mbele ya Ngai. Ondoeni hiyo nadhiri. Mwambie aliye karibu naye, enda ukaondoe hiyo nadhiri mbele za Bwana. Na basi tutafanya nini na tuliweka nadhiri mahali ambapo tulitoka? Na wengine walikuwa wachungaji tukarealize baadaye ni wachungaji wabaya. Haina shida, hata kama uliweka kwa mchungaji ambaye ulirealize baadaye ni kahaba, lazima utaitoa. Hiyo ndiyo principle. Mungu anasema hata waikosa sikiza, the keyword is here. Hata waikosa kukuitisha. Kwa sababu ulichukua nadhiri na mdomo wako ukasema nitafanya. Anasema na yeye kila wakati atakuwa na kuitisha. Uliza aliye karibu na wewe, nadhiri ngapi uliweka? Ndukimuurie wega. Nadhiri ngapi umeweka mbele za Bwana na ulishindwa kuondoa? Hebu mguze kidogo, guza guza kidogo hivyo, mwambie wewe, nadhiri ngapi uliweka na ulishindwa kuondoa? Hebu muulize, na mbona unakaa kama uliweka nadhiri mahali? Muulize, ni kama kuna mahali ulikuwa umesema utanunua speaker. Hebu muulize, ni kama kuna mahali wewe, hebu muulize hivyo, muulize. Hata kuna mahali ulisikia kuna nunua uwanja ukasema hiyo uwanja nitanunua, nitapeana 10,000. Alafu baadaye ukakimbia. Bwana anasema kukuja CFF kwenda kanisa ingine sio suluhisho. Suluhisho ni kuondoa, lipa.
Ruta mũirĩtu ũcio wereire Ngai. Mtoe hata kama ni virgin, peana. Sikia uchungu kwa sababu ulimwahidi na yeye alikulinda, alikufanyia. Wengine wamejiroga wenyewe. Mwathani arogocwo. Hebu pastor soma Psalms 56 verses 12 ndio tumalize. Psalms 56 verses 12 inasema namna gani? Psalms 56, soma na Kigiriki, nitakusomea na Kiswahili. Psalms 56 and verses 12 inasema, na msikize hapa, sikizeni hapa. Inasema namna gani? Psalms 56 and verses 12. 56:12 inasemaje?
Thaburi 56 mũraini wa 12. Mĩhĩtwa ĩrĩa ndĩhĩtĩte harĩ we
Ile nadhiri nimeweka kwako Baba, niko nayo,
ndĩ onayo, no ngũrutĩre igongona cia gũcokia ngatho,
nitatoa dhabihu ya shukurani kwa sababu wewe
nĩ ũndũ we nĩũteithũrĩte muoyo wakwa harĩ gĩkuũ.
Oh, Daudi anasema nitatoa dhabihu ya kushukuru na zile nadhiri niliweka mbele zako. Kwa hivyo mtu akienda kutoa nadhiri lazima iandamane na sadaka ya shukurani. Ni wajua. Enda usome kwenye kitabu cha 1 Samuel chapter 1. Utakuta Hana alipotimiziwa chapter 2 hapo, akienda kurudisha Samueli alibeba ng'ombe na unga. Hakuenda hivyo, alipeleka unga na ng'ombe. Akamwambia Mungu, mimi ni mwanamke aliyekuja hapa akaomba mtoto na ukamjali ukampa, na mimi nimekuja kukushukuru na nimerejesha huyu mtoto kwako. Hana akatimiza. Mungu alipoona ametimiza shukurani na nadhiri alizoweka, akiwa mbinguni akafungua tumbo akaanza kuzaa watoto wengine. Mwambie aliye karibu naye, kama unataka watoto wengine, watoto ambao huwaoni saa hizi waanze kukuja, baraka ambazo huzioni, kama unataka zianze kukuja, kwanza timiza kile ambacho ulimwabiria Mungu. Mungu ndiye amebeba. Nadhiri inatumika kama funguo. Hiyo nadhiri ukitumia vizuri itafungua milango mingi ambayo imekataa kufunguka in Jesus mighty name. Bwana asifiwe. Mimi nitaondoa nadhiri zote nilizoweka mbele za Bwana. Nitaziondoa zote na nitazilipa zote, na nitaingia nyumbani mwako na shukurani. Dhabihu ya shukurani ni kushukuru kwa sababu umenilinda, kwa sababu umenipa, umejali moyo wangu, sijakufia barabarani. Wengine wakikufa, mimi sikukufa. Kwa hivyo niko na haki ya kutoa dhabihu ya shukurani, nisimame katika kwenye pengo, kwa sababu Bwana wewe umenilinda. Mwambie aliye karibu na wewe, lazima uelewe siri ndio uweze kusurvive. Uelewe siri ndio uweze kusurvive. Mwathani arogocwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogathwo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatari tatu haraka ya kutotoa dhabihu mbele za Bwana ama kuondoa nadhiri mbele za Bwana. Number 1, inakuanga ni dhambi. Inakuanga ni sin. Usipoondoa nadhiri mbele za Bwana inakuwa ni mtego, dhambi. And number 2, inakuanga ni laana. Ni laana. Pastor nisomee hapo, wasiseme ni wapi kuna waseme Malachi chapter 1 verse 14.
Biblia inasema hivi. Lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya.
Sikia, mtu yeyote ambaye huwa anadanganya, hata kama huwa unadanganya mume wako, mke wako, Hebu uliza aliye karibu na wewe, ni uhenagia mtumia wako. Uliza aliye karibu na wewe, unadanganya mume wako?
Unadanganya mume wako.
Wapendwa, wapendwa, tuokoke vizuri. Mwambie aliye karibu na wewe, okoka vizuri. Muulize, wewe unadanganya mume wako?
Unadegagia muthuri wako. Muthuri mume wako.
Anasema namna gani? Ati ni kidogo tu. Hiyo kidogo Mungu anaona. Alaaniwe anayedanganya.
Ambaye katika kundi lake ana mume.
Sikia, ambaye katika kundi lake ako na mume
akaweka nadhiri, ila amtoleao Bwana
akaweka nadhiri ili atakayemtolea Bwana
kitu kilicho na kilema, kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, Na jina langu latisha katika mataifa.
kitu kilicho na kilema, kwa maana mimi mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi. We rĩtwa rĩa Ngai rĩrĩa gũtisha. We ambao unadanganyana. Na uliweka nadhiri, ulikula nadhiri ukasema nindikwendaga. Na unajua hata kama mlisemea kwa mafefe haina shida, hata kama ni kwa mafefe mlisemea. We kuma riu Wanjikũ nĩndakuoya na rĩu kuma ũmũthĩ tũgũtũrania nawe nginya Jesu aga. Alafu ulipoenda na pale kwa kona ukapatana na kasichana kengine ukasema, ah, ana Wanjikũ ndahanaga ũũ. Sasa ukaanza kugeuka ile nadhiri ulikula mbele za Bwana. Bwana anasema ni laana. Ambia aliye karibu nawe, kama unadanganya mume ama mke wako, inalingana ni nani mko naye. Kama ni mke mko naye, usimwambie mume, usimwambie mke. Kama mmekaanisha na bibi ama mama, unamwambia hivi, we ni uhenagia muthuri waku, tamurie, hebu murie au. Anasema namna gani? Wapendwa, uliza hiyo swali ni ya maana sana. Naona ni aletigera. Kwanza ukiona akuulizi ujue huyo ni mnyang'anyi, mnyang'anyi kabisa, mnyang'anyi. Ni mumaheni. Muongo kabisa. Hebu muangalie sura na macho, wewe inaambia mtu ni nani. Kwanza ukiona na muangalia, anajua mahali anapitia. Muulize sasa kwa ujasiri. Wewe huwa unadanganya mume wako. Mwambie kama huwa unadanganya mume wako ama mke wako, laana utaipata. Kwa hivyo namba 2, mtu akiweka nadhiri na kutoiondoa, kile ambacho huwa kinampata ni kitu ambacho kinaitwa laana. Ulimwahidi hutawahi muacha, ugutura umwendete hindi ya ndwari, anga hindi ya ndui, anga hindi ya ndui, alafu baadaye alipogojeka ukasema wewe ndwendaga ũrimũ, niĩ ndiendaga ũrimũ ta ũcio, na athuri ti 12 ta arutwo a Jesu. Hiyo maneno ulisema na unakumbuka kuna mahali ulijifunga, lazima ujue vile utafanya, kwa sababu ni laana ulijiletea. Laana ukaiambia laana kam kam. Hata watu wengine hapa ninaona mmeita laana, unasema laana kam kam, laana kam kam, laana kam, laana kam, laana, ukaitisha. Wadhani arogocwo. Hebu muulize mara ya mwisho. Fiu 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 fiu, wewe ni hena nagia. Muulize kweli kweli wewe unadanganyana? Muulize jameni, unaweza kuwa CFF na bado unaongea uongo. Unaweza kuwa CFF na bado unaongea uongo kwa mume wako na mke wako, unajua kuna mahali unahanga koti. Okorwo ya andu ucuragia kagoti thiini wa rĩtwa rĩa Jesu, naomba leo ufukuzwe. Ukaende in the name of Jesus. Kaguũrio harĩa karĩ na urudi nyumbani sasa uwe mtulivu. Ambia aliye karibu naye alaaniwe. Sio mimi nimesema, ni Malachi chapter 1 verses 14. Aliye na mke na ako na mume na aliweka nadhiri alafu anazivunja, Bwana anasema yeye atalaaniwa, na jina langu linatisha mataifa. Mwenye anakulaani ni mwenye anatisha mataifa. Tamwĩra rĩa mũico, wewe wĩmenyerere mũno kwasa. Mnaonaje? Kuna nadhiri mliweka mahali na kweli kweli unajua bado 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 kabisa. Yesu akija siku ya leo hautaingia. Tondu ni uramenya yeye andu ugeraga gacĩra ka waru. Hata wiki hii unajua ni wapi na wapi umeingia. Mwambie bado Bwana aliwatch ukiingia na ukitoka. Ah! Ndakwĩra ũũ, arĩa maingĩrĩte matiĩranaga. Kwa hivyo ukiona mtu mwenye karibu naye na akwambia hivyo ameingia. Siri ya kujua kama anaingia haambianagi. Mwambie aliye karibu na wewe, hata ukiingia Bwana aliona. Aliona. Ũgĩkunga, ũkĩingĩra, ũkĩiyũrio tũmaĩ, ũgĩtwo mbĩ, mbĩ, Ngai nĩwonire. Na aroiga nĩ tondũ wa ũguo kĩrumi kĩ igũrũ rĩaku. Mimi nimeona hapa kuna watu nafaa niwaondolee laana.
Nakuambia Bwana ananituma siku hii ya leo nikuondolee laana, kwa sababu kuna mahali mmekuga. Gũkũ kwĩ mũndũ ũkugĩte handũ. Hebu uliza aliye karibu na niwe ũretwo ni pastor. Uliza kama ni wewe, toka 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 toka. Alafu namwambia na wemenyerere ndugakorwo ni we. Yes. Uchunge sana isije ikawa ni wewe unaitwa. Pastor ta mathomera rĩa mũico maigua ta matikauge tutiamerire ũhoro wa kiumbũro ũrĩa Roho wa Ngai arenda. Anasema namna gani pastor? Ukiweka nadhiri na mume wako ama mke wako, na hii ndio itatega watu wengi, na ndio watu wengi biashara zimekataa. Ona, umeenda umelala kwa mke wenyewe ama umelala kwa mpango wa kando, alafu unaenda kazini, hiyo kazi yote inakuwa imelaaniwa.
Nasema hivi.
Wathira ung'ethetie, gutire customer, gutire customer ũngĩũka. Kama unasuka nywele na unajua kuna kampango ya kando uko nayo mahali, gutire ciongo ũngĩhutia, na wahutia mũndũ akarĩo nĩ mũtwe. Alafu anakuja na kuambia mimi mikono ya huyo dada akikusuka nywele lazima kichwa kiume, mimi sitakuwa naenda hapo. Anaenda kwa mtu mwingine anashuka, anasema huyo hata akikuguza unasikia kama anakufit talk. Haleluya! Kwa sababu mikono imelaaniwa. Soma pasa, anasema namna gani?
Lakini na alaaniwe,
Lakini hebu kanisa tusome pamoja. Lakini na alaaniwe
mtu mwenye kudanganya,
mtu mwenye kunyang'anya,
ambaye katika kundi lake,
ambaye katika kundi lake ana mume, ako na mke akaweka nadhiri,
ana mume, akaweka nadhiri, ila amtolea Bwana,
ila amtolea Bwana kitu kilicho na kilema,
kitu kilicho na kilema, kwa maana mimi ni mfalme mkuu,
kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi,
asema Bwana wa na jina langu latisha katika mataifa.
Na rĩtwa rĩakwa rĩthitũraga ndũrĩrĩ. Uko na mume, uko na mke, na unakosea mahali. Bwana anasema uchuge sana, ni kwa sababu hayuko mbali sana. Hey, salimia aliye karibu naye muone mũriũ. Okorwo nĩ dada mwĩre mwarĩ menyerera, roho nĩ arona na aroiga nĩokĩte, nĩokĩte, amekuja sana kwa sababu amesikia yale mambo unafanyia siri siri. Mwambie kwenye siri anaona. Anajua, anaelewa. Ai. Ai. Nyinyi ambao mko hapo nyuma, unajua watu wa nyuma na wao waonekanagi vizuri. Watu wa nyuma, ambia aliye karibu na wewe, Bwana anaona. Hata ukiingia na ukitoka alichungulia na amesema jina lake linatisha. Rugama na iguru. Winogore ũguo uge Ngai kĩrumi gĩtikanginyĩrĩre Mwathani. Nĩ ndĩraririkana he handũ njĩrĩga gũkunga na gũtirĩ mũndũ wamenyire. Ayayayayaya. Ndakungire na ngĩcoka ndĩhurĩte mĩromo majestically. Ĩĩ, na ngĩmwĩra nowe mwendwa, gũtirĩ ũngĩ. No nĩ ũramenya he handũ watindĩkĩrĩirio kona-inĩ kĩũndũ we. Ambia aliye karibu na wewe mahali ulisukumwa sasa toka katika jina la Yesu. Unajua kuna dada moja siku moja, Baba Grace ni shahidi. Baba Grace anauzaga maziwa. Siku moja alienda mahali kuuza maziwa akakuta dada moja wa kanisa hii. Alikuwa anasoma hii kanisa lakini aliondoka. Akakuta ulimi yote imepeanwa kwa Maasai yote. Unakumbuka? Najua ulisahau. Yote. Akamuuliza da, ai. Tori ũcio yakuĩ nawe nĩ ũnengeraga Maathai rũrĩmĩ rwaku. Huyu kanisani na yule mtu wa duka. Unapeleka ulimi kwa mtu ya duka ndio akupee sukari, ndio akulipie nyumba. Shetani ashindwe. Ashindwe kabisa. Mwambie aliye karibu na wewe kama unapeanaga ulimi.
Roho anakuona. Mwĩre ti ũcio wa kuheana rũrĩmĩ. Mwambie acha kupeana ulimi tena. Ama namna gani? Si ndio Odhiambo? Yaani mwambie kaa na ulimi yako. Kai. Watu wanapeana ulimi. Alafu mtu akionekana anajifanya ana nĩ gwĩthũa ngwĩthũaga. Ethwe tu roho ni arona. Aroiga alaaniwe anayeacha mume wake na mke wake anaenda kwingine. Mungu huwa anaheshimu ndoa. Na Biblia inasema kwa sababu hapa hakuna mtoto isipokuwa hawa na Waerei tunasema nini? Waibrania anasema hivi ya kwamba ndoa na iheshimiwe, marazi yaheshimiwe. Naigua uheshimu abia aliye karibu nayo, heshimu ndoa. Ti wĩtagwo mbĩ na kũu na dada. Dia we oko ya andũ ĩtagwo dia ũkangoere ũka kuja simukuje. Aya nĩ ahonoku othe. Tuwapigie makofi, wameokoka wote hawa. Haya ya ya ya. Wa Kristo wa CFF Kariobangi South. Roho Bwana Yesu angĩũka ũmũthĩ tũngĩthiĩ ithuothe, tunaenda wote. Bwana asifiwe. CFF Kariobangi South ni malaika wanakuaga hapa. Tupigie malaika makofi. Lakini Roho bado anasema ni kuri ũmwe wĩhithĩte handũ. Roho anasema wazi wazi, hata usipokuja ni last warning umepewa. Uka tuhoe, kuja tuombe. Na unajua ni mahali ulijiwekelea hivyo, ukaguzaguzwa kipara ama ukaguzaguzwa. Unajua huyu jamaa anaitwa Samson aliwekelewa kwa mapaja ya mtu ambaye anaitwa Delila. Na dhiri zote alikuwa ameweka mbele za Bwana ya kwamba ni Mnazarite, akasahau. Akinya ciero-inĩ, nona haha. Haha. Athuri aingĩ maharĩire haha. Haha. Wazee wengi tuko na wao maharĩire haha. Rĩrĩa akomeirie mũtwe hau, akĩrwo baby, uga kĩrĩa wendaga, kĩu nĩkĩo ngũkũnengera.
Deuteronomy
Thoma nĩgetha nĩmenogora, thoma tuinuke pasa 23:18 inasema namna gani?
23:18
18 inasema, na usome na Kigiriki 23:18.
nasema hivi:
Mere maigue.
usilete ujira wa kahaba
Usilete ujira wa kahaba
wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana,
wala mshahara wa ubwa. Koguo ndukanendie kĩgui ũkĩrehe gũkũ. Nĩwaigua? Rĩrĩa
kwani haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
kwani haya ni machukizo kwa Bwana. Kwendia kĩgui kũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai. Ĩno ũrĩa yakuĩ na ndũkanendie kĩgui. Usiuze ubwa. Sasa ubwa tunaambiwa sio mugo, sio Tomi, ni wale wanaume ambao huwa wanalala na wanaume, na wale wadada hulala na wadada, na wale wadada ambao huwa wanafanya uasherati ndio wapate pesa. Usilete kwa madhabahu, kwani ni chukizo mbele za Bwana. Kwingi huwa muambiwi. Hata kuna pastor mmoja niliona mahali amehubiri akasema, mbeca ticio irekire ũmaraya niwe rehe mbeca. Kaba ũikare nacio no ndũkarehe tondũ nĩ ũkwĩnina. Oya guoko gwaku na igũrũ. Ambia Bwana nisamehe.
Bwana nisamehe, Bwana nisamehe yale makosa niko nayo kuanzia siku ya leo, nisaidie niwe mwaminifu katika nyumba yako, niondolee laana
Mwambie Bwana nisamehe yale makosa niko nayo kuanzia siku hii ya leo. Nisaidie niwe mwaminifu katika nyumba yako. Niondolee laana na uniondolee kuwa na dhambi.
na uniondolee kuwa na dhambi.
Nadhiri zote nilizokuahidi nitatimiza.
Nadhiri zote nilizokuahidi nitatimiza, nitaondoa nadhiri zote kuanzia sasa na kuendelea.
Nitaondoa nadhiri zote kuanzia sasa na kuendelea. Nitaaminika katika ndoa, katika maisha.
Nitaaminika katika ndoa, katika maisha.
E Bwana nisaidie.
Ee Bwana nisaidie, Bwana nitumie, niwe mwaminifu.
Bwana nitumie niwe mwaminifu. Kwa hakika kuna mahali nimekuwa nikipitia njia isiyo ya haki.
Kwa hakika kuna mahali nimekuwa nikipitia Njia Isiyo ya haki.
Kuanzia leo, nimerudi na nimeokoka kabisa
Kuanzia leo, nimerudi na nimeokoka kabisa.
Mwahonoka inyuothe. Mwahonoka inyuothe. Thĩinĩ wa